Kutumaini. Unihurumie Bwana, kwa maana ninakulilia mchana kutwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Habari za leo, ndugu wapendwa, na walikeni katika Jumapili ya 21 kipindi cha kawaida. Nabii Isaya anakuja kwetu na ujumbe wa kipekee. Visiwa vile vya Tarshishi, visiwa vinavyopatikana kule pwani, atawatuma waende kuwaleta wale ambao hawajapata nuru ya Mungu, hawajapata sauti ya habari njema. Watabebwa katika machela na kuletwa Yerusalemu, na kati yao atateua Walawi. Na katika somo la pili, waraka kwa Waibrania, mwanangu, usiadharau adhabu ya Mungu, kwa maana Mungu anakuadhibu kwa kupenda. Ni baba yupi asiyemwadhibu mwanaye? Na katika somo la Injili ya leo, mtu mmoja anamwendea Kristo na kumuuliza, je, ni wachache watakaookoka? Kristo anampatia jibu, jamani, jitahadharini, yaani jitayarisheni, pambaneni muweze kuingia katika mlango mwembamba. Katika ibada hii ya misa, CMA wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha na mema mengi maishani. Wanamwomba Mungu awajalie kuishi kulingana na mapenzi yake. Novena siku ya saba CWA wanamwomba Mungu awajalie imani katika Kristo. Vocation Team wanamshukuru Mungu kwa mema mengi anaowajalia. Wanaombea miito katika kanisa, hasa katika parokia yetu na wote walio katika wito, hasa mapadri wetu watawa. Mungu awajalie nguvu, hekima na maarifa kumtumikia. Familia ya Raymond Kahindi wanamshukuru Mungu kwa kuwalinda na kuwawezesha Edu Kahindi na Stanley Kahindi kumaliza vyema na kufaulu katika masomo yao ya chuo kikuu. Mungu awape baraka, na wanapotafuta kazi, Mungu awafungulie milango wapate kazi wajisaidia katika maisha yao. Familia pia ya Raymond Kahindi wanamshukuru Mungu kwa ulinzi anaompa Raymond Kahindi na hasa kwa umbali aliyomtoa. Naomba Mungu ampe uponyaji na nguvu katika hali yake aliyonayo. Misa imeombwa na Mama Wasi Mwabonji. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa uponyaji. Anamshukuru watoto na wajukuu wake kwa kuwa naye kwa muda during wakati ule wa kumuuguza. Wanamshukuru Wakristo wa St. Patrick's kwa maombi yao kwa Mwenyezi Mungu aliyeajibu. Wanaombea mapadri wetu, Roho Mtakatifu ajaze nguvu na kuwatunza kondoo wake. Wanakarama wanamshukuru Mungu kwa mema maishani. Wanaomba ushirikiano na uwajibikaji katika wito wetu. St. Anne new members. Our new members naomba kuwatambua hapa. That is Rose Mushiri, Faith Magumba, Ann Patrick, Ann Samuel, Elizabeth Barasa, Sarah Odhiambo, Patricia Humphrey na Silvera Vincent. Hawa ndio new members hao ambao tunamshukuru Mungu kwa mema mengi ametutendea katika familia zetu. Pia tunamshukuru Mungu kwa kupokelewa. Tunaomba Mungu azidi kutembea nasi na wote wa Mtakatifu Ana tunapomtumikia. Hawa wanapika pilau pale nje. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa wana pilau baada ya misa. Sasa lazima nitayarishe Ndio. Shirika la Mtakatifu Ana wanashukuru Mungu kwa mema mengi. Wanaombea wanachama waliopokelewa katika shirika. Mungu awajalie kuyashika maadili ya shirika na kushika kitakatifu sheria za ndoa. Kuomba misa Mungu kwa mema mengi anayotendea. Naomba azidi kunibariki na familia yangu, pia azidi kufanikisha biashara yangu, azidi pia kutuneemesha katika maisha. Imeombwa na Virginia. Pamoja na nia zetu, kiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Ni